Soma.
And Paul and Silas passed through the territory of Phrygia and Galatia, having been forbidden by the Holy Spirit to proclaim the word in the province of Asia.
Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakitakazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
And when they had come opposite Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit of Jesus did not permit them.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
So passing by Mysia, they went down to Troas.
Wakapita Misia, wakateremkia Troa.
There a vision appeared to Paul in the night. A man from Macedonia stood, pleading with him and saying, "Come over to Macedonia and help us."
Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
And when he had seen the vision, we, including Luke and once endeavored to go into Macedonia, confidently interceding, and that God had called us to proclaim the glad tidings gospel to them.
Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema kuongoka kwa Lidia.
Father, in the name of Jesus, we thank you for the public reading of your word.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya masomo lako
Father, as I share it,
Baba, tunapolishiriki
I ask of your anointing,
tunaitisha upako wako
together with our listeners, O God.
pamoja na wasikilizaji wetu,
Help us understand what you want to teach us today.
utusaidie tuelewe kile ambacho tunataka tujifundishe, katika jina la Baba na katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. I want to share briefly on a topic that I have entitled,
Tunataka tushiriki kwa ufupi kwa ujumbe wangu,
Encountering a Closed Door.
kukabidhiana kupitia mlango uliofungwa.
Each and every one of us in this life,
Kila mmoja wetu katika maisha haya
you have ever experienced a closed door.
ameona mlango ambao umefungwa.
Assume one day you want to go to a supermarket
Hebu tafakari ya kwamba siku moja unataka kwenda kwenye duka kuu katika mtaa wako,
in your estate, and you rush from town,
na wewe ukakimbia mjini,
and this supermarket is always closed at 10 p.m.
na hii duka kuu huwa inafungwa saa 4 ya usiku, na wakati unapofika,
But upon arrival, maybe 3 minutes later,
wakati pengine umechelewa dakika 3,
you find that the door has been closed.
na unapata ya kwamba mlango tayari ushafungwa, na wewe unahisi umeshushwa chini, na wewe unakuwa umeshushwa sana,
One feels so down. One feels so disappointed. You wonder, why did I have to go to that speed?
na unajiuliza ni kwa nini nimekuja mbio hiyo yote,
Yet I have found that this door has been closed.
na nakuta ya kwamba mlango umefungwa.
Assume one day you are going to the airport
Hebu wewe jieleze ya kwamba siku moja unaenda kwenye uwanja wa ndege
and your flight is 10 p.m.
na safari yako ni ya saa 4 usiku,
But you are told to arrive at 8 p.m.
na wewe ukaambiwa ukuje saa 2 jioni,
But maybe because of traffic,
na pengine kwa ajili ya msongamano wa magari
you are late with maybe 30 minutes.
wewe umechelewa na dakika 30,
And you are told that your flight has been cancelled.
na wewe ukaambiwa ya kwamba safari yako imekatizwa, na wewe utangojea masaa 7 ili ya kwamba ukasafiri na ndege lingine.
And you have to wait for 7 hours so that you can catch another flight. One feels so down.
Wewe utasikia ya kwamba umeshushwa chini, wewe utaona ya kwamba umefika mwisho.
One feels as if it is over. I want to talk to some ladies here.
Nataka niongee na wanadada hapa.
Assume you have dated that man for that long.
Wewe umekuwa na huyu ndugu kwa muda mrefu, kwa miaka 3, pengine miaka 4.
For 3 years. For 4 years. Is that day that you are expecting him to propose,
Hiyo siku ambayo umetamani ya kwamba kuongeleshe,
he comes and tells you,
anakuja na anakuambia ya kwamba haiwezi ikawezekana.
it cannot work. You are not my type.
Wewe si type yangu, wewe si Klasi yangu.
You are not my class. The same case to a man.
Hiyo inakuja kwa mwanaume pia.
One feels so down.
Wewe utakuwa chini sana.
One feels so disappointed.
Wewe utaona umeshushwa moyo sana.
One feels as if I cannot take it anymore.
Wewe utaona ni ya kwamba utaendelea sana.
But today, I have come so that we can face
Lakini leo nimekuja ili ya kwamba tukaangalie hizo milango zilizofungwa.
those closed doors. Some doors are closed
Milango zingine zimefungwa
because it is the nature.
kwa sababu ya maisha yako.
Ni asili. It is just the nature.
Oh, hii ni mambo tu ya kimaisha tu.
Some other doors are closed
Pengine milango zingine zimefungwa
because you have not taken responsibility.
kwa sababu haujajukumika.
But today I'll teach you three things to do
Lakini leo nakufundisha mambo matatu ya kufanya
whenever you face such a situation.
au unapopitia majaribu kama hayo.
From the scripture that we have read,
Na katika maandiko ambayo tumesoma,
Paul, the servant of God,
Paulo mtumishi wa Mungu
had the heart of God to serve and to preach Jesus Christ.
alikuwa na roho wa Mungu wa kutumikia na kuhubiri injili ya Yesu.
Paul says that it is Jesus who called him. He calls himself the apostle of Jesus Christ.
Paulo anasema ya kwamba ni Mungu aliyemuita ili ya kwamba akuwe mtume wa Yesu Kristo.
He testifies and says that I am a product and I have really, really seen God.
Anasema, anashuhudia akisema ya kwamba mimi ni mbegu ya Mungu na kwa hakika nimemwona Mungu.
And he argues that he shall preach Jesus
Na akasema ya kwamba ataendelea kuhubiri Yesu na katika mwisho wa dahari.
to the end of time. And from the scripture that we have read, in his own mind,
Na katika maandiko ambayo tumesoma anatukumbusha katika akili zake
katika akili zake, he had prepared to go to a town called Phrygia
alikuwa amejiandaa kwenda katika mji uitwao Frigia na kwenda pale kuhubiri Yesu.
to go and preach Jesus. He had also prepared to go to another town called Galatia
Akajiandaa kwenda kule Galatia kwenda pale kuhubiri Yesu.
to go and preach Jesus. He also wanted to go to another place called Mysia
Akajitayarisha kwenda pale Misia kwenda pale kuhubiri Yesu.
to go and preach Jesus. But the Bible says the Spirit of Jesus did not permit him to do that.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Roho wa Yesu haikumruhusu akafanya hivyo.
I want to encourage you, my brother.
Ninataka kukutia nguvu ndugu yangu.
I want to encourage you, my sister.
Nataka nikutie nguvu dada yangu.
You have tried that business.
Hiyo biashara umejaribu, hiyo mahusiano umejaribu, umejaribu huduma hiyo, umejaribu kufanya hiki na kile,
You have tried that relationship. You have tried that ministry. You have tried to do this or that. But it is not working.
lakini haifanyi kazi.
I want to tell you, it is better you be alive in your spirit
Wacha nikwambie, ni vyema uwe hai katika roho ili ya kwamba uweze kuelewa
so that you can understand whether it was for mine or it was for God.
kama ilikuwa ni yako mwenyewe ama ni ya Mungu,
Because what is yours cannot work.
kwa sababu kilicho chako hakiwezi fanya kazi.
Whatever you plan by yourself, it shall never work.
Kile ambacho umejipangia mwenyewe haiwezi ikafanya kazi,
But whatever you shall plan with your God,
lakini chochote ambacho utapangilia na Mungu wako, wewe itakuruhusu ukaendelee.
He shall allow you to do it. Don't worry why you have failed so many times.
Usiogope. Ni kwa nini umejaribu siku mingi?
Don't start crying, saying, I cannot do this anymore.
Wewe usianze kulia useme ya kwamba siwezi fanya hivi tena.
I give you a task tonight.
Ninakupa kibarua usiku wa leo.
Go and consult Jesus.
Wewe nenda na ukaonene na Yesu.
Go and consult Jesus.
Nenda na ukanene na Yesu.
Go and consult Jesus.
Nenda na ukaongee na Yesu.
You are in that relationship and you are seeing as if it is coming to an end.
Uko katika mahusiano hayo, lakini unaona ni kama inafika mwisho.
Do not worry.
Wewe usiogope.
Go and consult Jesus.
Nenda ukamuulize Yesu.
If he says yes, it shall continue.
Kama amesema ndio, wewe itaendelea.
If he says no, whether you live on your knees, whether you cry, it shall not work because it has not been permitted.
Kama amesema hapana, hata kama utapiga magoti, hata kama utalia, wewe haitaendelea kwa sababu haijaruhusiwa.
You have tried that business.
Umejaribu biashara hiyo, umeuza mandazi, umeuza kahawa, umeuza kila kitu.
You have sold mandazi. You have sold kahawa. You have sold everything. You want even to sell yourself.
Wewe unataka kujiuza wewe.
You have even sold salt.
Wewe umeuliza na ukauza, umeuza mpaka chumvi,
Umeuza mpaka chumvi. But you are not even getting customers.
lakini haupati wateja.
Let me tell you, worry not.
Wacha nikwambie, wewe ile iliyo, usiogope, usiogope.
Usiogope, worry not. Go and consult Jesus.
Nenda na ukaulize Yesu.
Paul wanted to preach,
Paulo anataka kuhubiri, lakini Roho wa Mungu haingemruhusu.
but the Spirit of God could not permit him.
Those are the things that you are facing in this life.
Hizi ni changamoto ambayo unapata katika maisha.
You want to do business.
Unataka kufanya biashara, unataka kuuza vitabu, unataka kuuza switi,
You want to sell books. You want to sell sweets. You want to do anything for you to get money.
unataka kufanya chochote ili ya kwamba upate pesa, lakini Mungu anasema bado, bado, bado.
But God says, not yet. Not yet. Not yet. You are looking at your ID.
Unaangalia ID yako,
You are seeing that you are almost 30.
unaona ya kwamba umefikisha miaka 30,
Your friends have already been married.
marafiki wako wameoleka,
Your brothers whom you were in the youth have already married.
wewe mandugu zako wote wameolewa,
Actually, they are in number 3.
wewe wako na watoto watatu,
They are almost getting number 4.
wewe karibu wapate wanne, wewe na hii
You are there. You are there.
uko hapo, wewe kuna kitu inakunenea, hakuna mtu anakuongelesha,
And no one is talking to you. Hakuna mwenye anakuongelesha. There's no guy coming on your way.
hakuna mwanaume anakuja upande wako.
You have put on the best makeup.
Wewe ukaweka makeup mzuri,
You have put on nice dresses.
ukavaa mavazi mazuri,
Actually, you have even changed your walking style
hata matembezi yako ukabadilisha ili ya kwamba ukaonekane, lakini hakuna mtu anakuja.
so that you can be noticed. But no one is coming on your way. Let me tell you, don't worry.
Wacha nikwambie, usiogope.
The best is yet to come.
Wewe wakati unafika, mazuri yanakuja.
The best is yet to come. God is preparing something better for you.
Wewe Mungu anaandaa mazuri kwako.
God is preparing something better for you.
Mungu anaandaa mazuri kwa ajili yako.
You shall be married.
Utaolewa, utaoa, utafanya biashara hiyo, wewe utapata kile ambacho unataka.
You shall marry. You shall do that business. You shall own whatever you want to own. Just do one thing. Consult.
Wewe ukaulize huyu mwanaume ambaye anaitwa Yesu.
Consult this man called Jesus. The Bible in the book of Proverbs says, to man belongeth the plans.
Na Biblia inasema hivi ya kwamba kwa mwanadamu inagharimu mipango.
Mipango. Actually, there are some people right now who are preparing for 2027.
Kuna wengine ambao wanajiandaa kwa ajili ya 2027.
There are those who are preparing for 2032.
Kuna wengine wanajiandaa kwa ajili ya miaka 2032.
They are putting their house in order
Wanaweka nyumba yao kwa mipangilio
so that they can get whatever they want to get.
ili ya kwamba wapokee kile wanataka kupokea.
But the Bible says, to man belongs a plan.
Lakini Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hupanga mipangilio.
When I came to the city in 2012,
Lakini kwa mwaka wa 2012 wakati nilikuja mji huu,
when I came to this city, I told my friends in Gikomba,
nikawaambia marafiki wangu,
I want you to give me 1 year.
nataka mnipe mwaka mmoja.
I'll be driving myself going home.
Oh, nitakuwa ninaendesha nikienda nyumbani.
And they looked at me and they laughed at me.
Na wakanitazama na wakanichekelea, wakaniambia
They told me, you came here in 1982.
ulikuja 1982 au walikuja 1982 1982,
They came 1982. Yet they have not seen such a man.
ijapokuwa hawajaona mtu kama huyo.
I encouraged myself and told them,
Mimi nilijitia nguvu nikawaambia nitaifanya
I shall do it. And I should be the first one to do it.
na nitakuwa wa kwanza kuifanya.
Let me surprise you. Let me surprise you.
Wacha nikushangaze, miaka 10 baadaye haijafanyika tena, kwa sababu ilikuwa ni mpango wangu.
10 years later, it has not happened. Because that was my plan. What about the plan of God?
Je, kuhusu mpango wa Mungu?
Did I even consult him?
Je, umemuuliza?
We shall plan so many things for ourselves.
Tutampangilia mpango mingi kwa maisha yetu, lakini wacha nikwambie,
But let me tell you, if Jesus does not permit us,
kama Yesu hajaruhusu haitafanyika.
it shall not happen. Because the servant of God wanted to preach,
Yule mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kuhubiri,
but the Spirit of God told him no.
lakini Roho wa Mungu akamwambia hapana.
But I thank my good God,
Lakini namshukuru Mungu wangu,
as he was just resting,
alipokuwa akipumzika
he saw a man from Macedonia
akaona Makedonia akimwambia njoo, njoo,
telling him, come, come, and preach to us. Come, and preach to us.
njoo na ukatuhubirie.
I want to tell you, my brother, there is someone who is going to notice you.
Nataka nikwambie ndugu yangu, kuna mtu anataka kukuona.
My sister, let me encourage you.
Dada yangu, wacha nikutie nguvu, wewe utaonekana, utaonekana.
You shall be noticed. You shall be noticed. If you wanted to be married in Murang'a,
Utaolewa kule Murang'a,
if you wanted to be married in Kericho, if you wanted to be married in Embu, those were your plans.
ukitaka kuoleka Kericho, ukitaka kuoleka kule Embu, hizo ni mipango zako.
Your husband is in USA.
Mume wako yuko pale USA.
Your husband is in Netherlands.
Mume wako yuko kule Netherlands.
You are looking from this side.
Na wewe unatazama upande huu na utazame
You are not looking there. Where they come from.
mahali ulitokea.
Hallelujah.
Haleluya!
Because those are your plans.
Hii ni mipango yako.
But you don't know the plan of God.
Hujui mipango ya Mungu.
Paul saw a man calling him, come preach to our land.
Paulo akaona mtu anamwambia kuja Makedonia.
I want to encourage you.
Nataka kuhimiza siku ya leo.
You will not go back to your rural home.
Hautaenda mahali ambapo umetoka.
Hutarudi Gishagi.
Kule mashambani.
You will not go back to the village.
Hautatoka kule mashambani, hautarudi kule mashambani.
Even if you call yourself a villager.
Hata kama kijiji na kijiji.
Unajiita mwanakijiji.
Unajiita kijiji.
You will not go back there.
Hautarudi vile vile pale.
You cannot go back to look for money in your village.
Hautaenda utafuta pesa kule vijijini.
Yet you left the village so that you can come to the city.
Uliacha kijiji ukuje utafute pesa.
Because God is going to encourage a man.
Kwa sababu Mungu ataenda kukuinua mtu.
He is going to call you.
Atakuita.
Come, my brother.
Kuja ndugu yangu.
Come, my brother.
Kuja ndugu yangu.
Come, my sister.
Kuja dada yangu.
Jesus. Come.
Kuja.
There's an open door somewhere.
Kuna mlango mahali umefunguliwa.
Don't worry about that business that they went down.
Usijali hiyo biashara imeenda chini.
Don't worry with that guy who left you.
Usijali huyo jamaa alikuacha.
Even if he had side bars,
Hata kama umejipaka paka huku.
even if he had the nywele soft,
Hata kama kana nywele smart sana.
let me tell you, God did not want you to be with that man.
Wacha nikwambie. Mungu wako anataka uwe katika huyo mtu.
If there is a lady who went,
Kama kuna mtu ambaye mwanamke alienda, wacha aende.
let her go. Let her go.
Wacha aende.
No matter how she was looking, no matter how she was singing, no matter how she was well packaged.
Haijali alikuwa anaangalia, haijali alikuwa anaimba aje. Hata haijalishi vile alikuwa amejitunza.
If she was not yours, if she was not yours, don't worry.
Amejitunza. Kama kuwa wako, usijali.
That was a door that God closed so that he can give you the best.
Ilikuwa mlango Mungu alifunga. Aweze kupea mzuri.
So that he can give you the best.
Akupea mzuri.
So that he can give you the best.
Akupea mzuri.
So that he can give you the best.
Akupea mzuri, mlango mzuri.
Three things. Mambo matatu. Three things that will be done.
Mambo matatu matafanya.
I wanted to finish.
Nataka kumaliza.
I have 7 minutes.
Niko na dakika 7.
2, 2, 2, 2.
2 2 2.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number one, for you to encounter a closed door,
Jambo la kwanza, ili uweze kuingia mlango umefungwa,
encounter it.
ingia ndani yake.
Ng'ang'ana nayo.
Hiyo ng'ang'ana nayo uingie.
If it is relationship, don't worry looking for another one.
Kama ni uhusiano, usijaribu ukitafuta mwingine.
Don't start calling men dog.
Usiende kuita wanaume umbwa.
Don't start calling women nothing.
Usiende kuita wanawake bure kabisa.
The one who had is the one you are terming that name.
Yule ambako naye ndio na hapana ataita hilo jina.
But there are good things here.
Lakini kuna vitu vizuri.
There are good things here.
Vitu vizuri.
Yeah, just look around.
Angalia upande.
Look around.
Angalia upande.
Look around.
Angalia upande.
There is something good for you.
Kuna kitu chema kwako.
Do not run away.
Usikimbie.
Do not run away from this city.
Usikimbie utoke Nairobi uende mahali kwingine.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
God shall still bless you.
Haleluya. Amen.
God shall still open door for you.
Mungu atakufungulia mlango.
God shall still do it for you.
Mungu bado atakufanyia na ukaipata.
Encounter it. Fear not.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope.
He says, and he shall be with you to the end of time.
Anasema ndivyo ya kwamba atakuwa nawe hadi mwisho wa dahari.
Do not fear.
Usiogope.
Do not fear.
Usiogope.
Do not fear.
Usiogope.
Encounter that door.
Aenda katika mlango huo.
Number two, pray.
Ya pili, omba.
Pray.
Omba.
Even when things are not working.
Hata kama mambo hayatendeki, we omba.
Pray. Even if it is not bringing any results.
Hata kama ileti matokeo yoyote, omba.
Pray.
Hey! Hey, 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 hey. Come on.
Even if they have said that the one who had opened this shop,
Hata kama amesema ya kwamba yule aliyefungua duka ile
he went back to Meru,
alirudi kule kijijini Meru, ama alirudi kule kijijini Siaya.
or he went back to Siaya. My friend, tell them
Wacha nikwambie ndugu yangu, waambie
He was here, but he did not have Jesus.
Alikuwa hapa lakini hakuwa na Yesu.
But I have come because I have a one man whom I consulted before I came here.
Lakini nimekuja sababu ninayo mtu mmoja ambaye nilimshauri kabla nije mimi,
So even if 10 people have closed this shop,
hata kama watu 10 wamefunga duka langu, mimi sitakuwa 11, sababu nina Yesu.
I shall not be the 11th. Because I have Jesus, I will pray. I will pray.
Nitaomba, nitaomba, nitaomba.
I will pray. To the parents.
Hey! Come on, come on, come on.
To the parents who are here,
Kwa wazazi waliomo hapa,
your children have gone astray.
watoto wako wameenda kinyume,
You have tried to train them.
umejaribu kuwatunza, umepeleka kanisani, umefanya kila jawabu ambalo unawezalo, lakini haifanyiki.
You have taken them to church. You have done all that you can, but it is not working. Let me encourage you.
Watu wanakutia moyo, omba, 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 omba hadi kitu kitendeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pray, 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 until something happens. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Number 3,
Ya tatu,
thank God.
shukuru Bwana.
Be thankful.
Kuwa mtu wa kushukuru.
Let me tell you, the Bible in the book of Psalms 100 and verse 3.
Wacha nikwambie, Biblia Zaburi 100 mstari wa 3 inasema, Biblia inasema
Mstari wa tatu. The Bible says that thanksgiving have been named as a key
shukurani imetajwa kama kifunguo kwa kufungua milango fulani,
to open some doors for you to encounter that closed door.
ndipo ukafuatilia milango zile zimefungwa.
Be thankful.
Kuwa mtu wa shukurani.
God has done it. God has done something for you.
Mungu ametenda jambo kwa ajili yako.
It might not be that big.
Haiwezi kuwa labda sio kubwa sana,
It might not be that big as you expected.
labda haiwezi kuwa kubwa jinsi ilivyokuwa inatarajia, lakini kuwa mtu wa shukurani, kuwa mtu wa kujawa na shukurani, hata kama mambo hayafanyiki, kuwa mtu wa shukurani.
But be full of thanksgiving. Be full of thanksgiving. Even when things are not working, be thankful that you can wake up one morning, go to your workplace and do something.
Unaweza amka siku moja, enda katika sehemu yako ya kazi na ufanye kitu, labda inaweza kuwa ya manufaa, lakini inaweza kukukimu.
It might not be profitable, but it is sustaining you. But I want to encourage you.
Lakini nataka kutia moyo, kuwa mtu wa shukrani ndugu yangu, kuwa mtu wa shukrani ndugu yangu.
Be thankful, my brother. Be thankful, my sister. You are crying because your maembe business came to an end.
Unalia sababu biashara yako imekuja kufika mwisho ya maembe.
Ya maembe. You are selling maembe.
Unauza maembe, unauza hata ndimu, na unalia ya kwamba biashara yako imeisha.
You are selling ndimu. And you are crying that that business is over. Thank God because it is over.
Shukuru Bwana sababu umefika mwisho.
Thank God because it is over.
Shukuru Bwana sababu umefika mwisho.
Because from that business, you have got the experience.
Sababu kutoka biashara ile ile umepata kitu ndani.
You might not be knowing so many things, but at least
Labda huwezi kuwa unajua mengi sana, lakini kwa uchache tu,
you know how to give back change.
unaweza kuwa unajua kupeana change, kurudisha change.
Change. Just that.
Hiyo tu.
Be thankful.
Kwa muda shukrani.
Be thankful.
Kwa muda shukrani.
You went to that office and they chased you away.
Umeenda kwa ofisi ile na wakakufukuza bado.
You were in a relationship.
Ulikuwa katika uhusiano, huyu kijana akakwambia ati mguu wako wa kushoto ni kama wa kulia.
This guy told you, you are left-footed. Ni kama wa kulia. Yes.
Yaani mguu wako wa kulia ni kama wa kushoto.
That lady told you.
Akakwambia ndugu huyo, huyo msichana akakwambia hata sijui unapoenda, hata unaporudi hujulikani, sababu unaonekana kama shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana ameenda.
That lady told you, I don't know when you are going or when you are coming back, because you look like a flat tire. God, thank God. Thank God that he went. Thank God that she went.
Sababu shukuru Bwana kama ulienda.
Because she was not your type.
Sababu Yesu sio type yako.
The Bible says, we are of, the Bible says, we are of loyal
Hiyo sio type yako. Biblia inasema sisi ni watu wa kifalme, wa kifalme.
priesthood. Where I just go, you cannot stay with me.
Wewe nenda, hawezi ishi nami.
I belong to a loyal priesthood.
Mimi ni wa kifalme, wa kikuhani.
I might not be a member of the first family,
Mimi labda si mtoto wa familia ya kwanza ama ya pili ama ya tatu ama ya nne, hata ya nne.
or the second one, or the third one, or the fourth one, even the fifth one. I'm not even longing to be, because I'm married.
Mimi labda sio huko sababu nimeolewa, labda ndugu yangu mtoto wangu aliolewa kutoka huko na ni miaka mingine 20 nakuja ama zaidi, Lakini jambo moja nafahamu, jambo moja nafahamu, jambo nafahamu, jambo nafahamu.
Maybe my daughter or my son married from there, and it is 20 years to come, or more than. But one thing I know, one thing I know, one thing I know, one thing I know, I belong to the royal priesthood.
Mimi ni wa kifua kuhani.
The mighty name of Jesus. Come.
Haleluya.
Our time has come that we must declare,
Wakati umefika sasa makutangaze kama Job, mtumishi wa Bwana Job.
like Job, the servant of God, Job.
Aha.
Let me finish with this.
Wacha nimalize na hili.
I know we are going for a kesha.
Najua tunaenda kesha mahali.
Oh, Shakayanda.
Sikiza hii. Aha.
Job says,
Job akasema,
in whom report shall I believe?
ni ripoti ya nani mimi nitakayeamini?
And I want to ask us, even us as Kenyans,
Nataka hata tujue hata sisi wenyewe kama wananchi wa Kenya, ni ripoti ya nani nitakayeamini?
in whose report shall we believe? Jesus. Is it the report that says that our nation is bewitched?
Je, ni ripoti ya kusema kwamba nchi yetu imerogwa?
Is it the report that says that we are nothing?
Je, ni ripoti inayosema kwamba sisi sio kitu?
No, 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 no.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
This is the report that I shall believe.
Hiyo ndi ripoti nitakayonipokea ni hii.
That I am fearfully, wonderfully made.
Ya kama mimi ni nimetengenezwa.
Hey! This is the report that I'm going to
Hii ndio ripoti inayokuamini ya kwamba yeye alianzisha kazi nzuri ndani yako
that he who began a good work in me, he shall come and bring it to completion.
atakuja kutimiza.
In his report shall I believe.
Ni ripoti nani nitakayoamini?
It is Job 19 verse 25.
Ni Job 19:5.
For I know, for I know, for I know that my Redeemer, my Redeemer,
Ya kwamba mimi kwamba najua, ninajua Redeemer, Mungu wangu,
my Redeemer, Mkombozi, he liveth, he liveth, he liveth.
Mkombozi, Mkombozi anaishi, anaishi, anaishi.
He is no longer in the tomb.
Hayuko katika kaburi tena.
The others are in the tomb.
Wengine katika kaburi, lakini Redeemer wetu, mkombozi wetu anaishi.
But our Redeemer, our Redeemer, our Redeemer, he liveth. I shall thank God for that closed door.
Nashukuru Bwana sababu ya mlango uliofungwa.
I shall thank God for that business that went out.
Nashukuru Bwana kwa hiyo biashara iliyoenda.
I shall thank God for anything that happened.
Nashukuru Bwana kwa kila kitu kimefanyika, sababu nafahamu mkombozi wangu anaishi.
For I know that my Redeemer anaishi. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
For 1 minute, just thank God.
Kwa dakika moja shukuru Bwana.
Ambia Bwana ni asante.
Shukuru Bwana tu kwa dakika moja.
Kwa sababu yeye ni mwema.
Thank you Jesus.
Kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Asante Bwana.
Mengi yanaweza kuwa yamefanyika, lakini Bwana tunasema asante.
Asante Yesu. Oh my God.
Bwana tunakuinua. Bwana tunakutukuza.
Thank you Jesus.
Bwana tunakuheshimu.
Thank you Jesus.
Umetulinda kwa mambo mengi, umetuepusha na ajali, umetuepusha na hatari Bwana.
Wewe ni Bwana. Tunasema ni asante Yesu.
Sisi tunasema ni asante. Tunaweza kuwa Bwana hatujafika, lakini Bwana tunajua ya kwamba kuna mahali ambapo Bwana umetutoa.
Umeniweka huru Bwana.
Bwana tunakuinua, Bwana tunakuheshimu, Bwana tunalihimidi jina lako, Bwana tunakutukuza wewe uliye mwema.
Umeniweka huru Yesu. Umeniweka huru Bwana. Hallelujah.
Shukuru Bwana hata kwa sababu ya wokovu, kwa afya njema, kwa wale ambao wametenda na wale ambao hawajatenda.
Yes Lord.
Just be thankful to our God. Oh, we worship you.
Hallelujah.
We love you, God. We bless your holy name. We worship you, Lord. We thank you, our Redeemer. We love you.
Hallelujah.
Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza kwa ajili yangu mimi.
Hallelujah.
Najua Bwana
Hallelujah.
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya
oh, najua Bwana
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Thank you Jesus.
Labda uko hapo
Asante Yesu.
na unajihisi kwamba hujafanya yaliyo haki hata kwa Mungu wako, na unahisi ya kwamba hujakuwa wa shukrani ya kutosha.
Hallelujah. Aminiwe.
Namba 2, uko mbali sana na huyu ambaye tunamuita, ambaye tunasema ni Yesu. Ndio.
Uweze kumconsult, lazima ukuwe karibu na yeye. You must be nearer to thee. And so I want to urge you, my brother, as I welcome the pastors to come and minister to such people. Uko hapo, hujapokea wokovu, hujakubali kuwa mtu wa shukrani. Na namba 3, kuna milango unahisi ya kwamba imefungwa, unahisi ya kwamba umejaribu hili, umejaribu lile, kuja tuombe na wewe na utabarikiwa.
Bwana ameniweka, ameniweka huru, Mwana wa Mungu ameniweka huru kabisa. Bwana ameniweka, ameniweka huru, Mwana wa Mungu ameniweka huru kabisa.
You are there.
Uko hapo,
You have a need.
uko na hitaji.
This is the time to pray for you, to believe God together with you.
Hii ndio wakati tukuombee, tuamini Mungu pamoja. Kuna hitaji,
You can just come a little bit closer as we wind up our meeting.
kuja karibu tu tunapomaliza. Kuja karibu, songea.
You are there.
Uko hapo, haujazaliwa mara ya pili, unataka uzaliwe mara ya pili ama kuokoka.
You are not born again. You need to be born again. To know your Lord as personal Savior.
Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, huu ndio wakati.
This is the time. Come and we shall pray for you.
Kuja tuombe pamoja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let us believe God together with you.
Wacha tuamini Mungu pamoja na wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are you there?
Uko hapo, uko na hitaji ama uko na mtu unataka kuamini Mungu kwa niaba yake ama kwa niaba yake, katika jina la Yesu.
You have a need. Maybe you have somebody. You want to believe God on his behalf or on our behalf. In the name of Jesus. Lift up your hands from wherever you are.
Inua mikono yako mahali ulipo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Yesu,
Thank you, Jesus. Thank you for those hands.
asante kwa mikono hiyo.
Are you there?
Uko hapo, unahitaji ombi, tudu wakati wako na usaa wako katika jina la Yesu.
You need a prayer. This is the time. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Father, we thank you.
Baba, tunashukuru,
Thank you for these creatures.
asante kwa sababu viumbe hawa
Father, you have created them because you need to see them doing something new in their life.
umewaumba Bwana. Mara waumba, unataka kuona wakifanya kitu katika maisha yao.
Preachers, you can just go all behind them and not close that speaker, please.
Wahubiri tunasahau zingira tu nyuma yao, uende nyuma yao, lakini sio karibu na speaker ndio tupate sauti katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, as we believe together with them.
Tunapoamini pamoja juu yao, Baba tunashukuru, tunabariki jina lako Baba, tunakuinua.
Father, we thank you. Father, we bless your name. Father, we exalt you. Were it not of you, Father, who has been on our side, the enemy would have swallowed us alive.
Kama sio ulikuwa upande wetu Baba, umekuwa upande wetu, maadui wangetumia tukio haya.
Father, we pray today that you may come and minister to your people.
Baba, tunaomba siku ya leo kuja hudumia watu wako,
Minister to your people, Father, in the name of Jesus.
hudumia watu wako Baba, katika jina la Yesu.
Paul was your servant.
Paulo, Paulo mtumishi wako
He believed in the gospel.
akaamini katika Injili.
Father, we pray in the name of Jesus, because of this lady, we brought them into your holy hands.
Baba, tunaomba katika jina la Yesu, kwa sababu ya sister huyu tumemleta mikono mtakatifu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, may your power, may your salvation, may your grace move together with them in the name of Jesus.
Wacha nguvu zako, wacha wokovu wako, wacha neema yako itembee pamoja nao katika jina la Yesu, kwa sababu kusubiri mwana wa Adamu aliinuliwa ili aweze kuharibu kazi yote ya shetani katika jina la Yesu.
For this reason, the Son of Man was manifested so that he may destroy the works of the devil in the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunashukuru. Rima mama shekere babu, rima mama shekere mama shekere babu shekere, my Father. In the mighty name of Jesus, we thank you, Jehovah. The mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Shaka. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
What a man cannot do,
Kila mwanadamu hawezi tenda,
God can do.
Mungu anaweza.
He will restore you back.
Atakurejesha tena,
He will restore you back.
atakurejesha tena.
Whatever the enemy has stolen from you, today you are restored.
Chochote ambaye ameiba kutoka kwako, leo umerejeshewa,
You are restored back.
Umerejeshewa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you because of your restoration.
Baba, tunashukuru kwa sababu ya mrejesho wako.
Thank you, King of all the glory, for you have restored it back in the name of Jesus.
Asante Bwana majeshi, umerudisha katika jina la Yesu.
The joy of the Lord will be your strength in the name of Jesus.
Roho ya Bwana itakuwa nguvu zako katika jina la Yesu.
We restore back to you what the enemy has stolen in the name of Jesus.
Tunarudisha kwako kila adui ya maisha katika jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunashukuru.
Thank you for your restoration.
Asante kwa urejesho wako.
Thank you for your grace.
Asante kwa sababu ya neema.
Thank you for your mercy.
Asante kwa sababu ya huruma.
Your mercy is new each and every new morning.
Huruma zako ni mpya kila wakati.
Father, we thank you for this is a new morning to this lady.
Baba, tunashukuru maana ni asubuhi njema kwa dada huyu.
Father, you have restored it back alive in the name of Jesus.
Baba, amerudisha tena na uzima wake katika jina la Yesu.
Father, we exalt you
Baba, tunakuinua katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Your testimony to this lady
Itakuwa ushuhuda kwa udada.
that you have done it, Father.
Umetenda hivyo Baba, katika jina la Yesu tumetangaza ukombozi katika jina la Yesu katika maisha yako.
In the name of Jesus, we declare deliverance in the name of Jesus over your life. For the Bible says that unto Mount Zion there shall be deliverance, and the children of Jacob shall possess their possession.
Biblia inasema katika mlima Sayuni itakuwa ukombozi na watoto wa Yakobo watamiliki mali yao.
Father, she has possessed her possession in the name of Jesus.
Baba amemiliki katika sehemu yake katika jina la Yesu.
We declare, I believe.
Tunaamini na tunatangaza.
Father, we thank you.
Baba, tunashukuru.
Come over.
Kuja kuja,
You cannot run away.
hawezi kimbilia Mungu wewe. Hapa mtumishi wa Mungu, mkae macho.
This is your fate. God is here.
Mungu yuko mahali hapa,
We want to deliver you.
tunataka kukomboa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we want to deliver you from the powers of darkness.
Tunataka kukomboa sasa kutokana na nguvu za giza, ukombozi katika maisha yako.
Deliverance in your life. Father, we thank you for deliverance today in the name of Jesus.
Baba, tunashukuru kwa ukombozi katika jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunashukuru.
This
Destroy.
God is delivering you
Mungu anakukomboa
today in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
The grace of God is here to deliver you.
Jina la Yesu.
The Bible says, if the Son of God set you free, you must be free indeed.
Maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu akikuweka huru utakuwa umekombolewa.
You are free. You are free.
Umekombolewa. Tufungulie hizi vitu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Shakabayantelelele. Rima zakata kabababababa.
In the mighty name of Jesus.
Rimbo zakata kabayande.
Katika jina la Yesu.
Zakete kerebo baboyando.
Katika jina la Yesu.
Rosa pintaretia parutati.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus, we declare you set free.
Tunakuweka huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the deliverance is being done here.
Ukombozi unafanya mahali hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you cannot run away.
Huwezi kimbia hapa.
There is power of God here.
Kuna nguvu za Mungu mahali hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The blood of Jesus.
Katika jina la Yesu. Sikieni vizuri ha?
The blood of Jesus is here.
Damu ya Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunashukuru.
Father, we thank you. Father, we thank you.
Baba, tunashukuru.
Thank you for deliverance.
Tupeni wembe.
Shakabayan.
In the mighty name of Jesus. Sikieni vizuri.
Rimazakata.
In the mighty name of, tupeni wembe.
For this lesson, the Son of Man was manifest so that He may destroy the powers of darkness.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aweze kuharibu nguvu za giza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Do you believe?
Tunaamini hivyo.
Are you born again?
Umezaliwa mara ya pili au umezaliwa mara ya pili?
Are you born again? Not yet.
Sio bado.
This is the time to be born again.
Huu ndio wakati wa kuzaliwa mara ya pili.
You have to bow before the grace of God in the name of Jesus.
Nataka tuiname katika neema ya Bwana katika jina la Yesu,
Because the blood of Jesus is here to set you free from the powers of darkness.
kwa sababu damu ya Yesu iko mahali hapa kukuweka huru kutoka na nguvu za giza.
There is deliverance here.
Kuna ukombozi, lazima ukombolewe, lazima ukombolewe katika jina la Yesu.
You have to be delivered. You have to be delivered. In the name of Jesus, we declare you delivered.
Tumekamata kukomboza, tunaomba kutakaswa na nguvu za giza katika jina la Yesu.
We declare you delivered from the powers of darkness. In the name of Jesus, the fire of the Holy Spirit is set you free.
Nguvu za Roho Mtakatifu iko huru, unafaa kukombolewa, ukombolewe kutoka nguvu za giza, ama nguvu za uchawi, nguvu za uchawi katika jina la Yesu.
You are supposed to be free. Free indeed. Free from the powers, evil witchcraft, free from the powers of witchcraft. In the name of Jesus, we declare you free.
You are free.
Every territorial spirit which is surrounding your life has got no power whatsoever in your life, in your situation.
Nguvu za giza ambayo imekuwa kimemwamua huna nguvu unacho milele maisha yako, katika bahari yako umekombolewa, umekombolewa.
We have been delivered. You will be delivered. Deliverance is now, not tomorrow, but now.
Onea sasa, sio kesho, ni leo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunashukuru, asante kwa sababu ya ukombozi.
Thank you for deliverance. Father, we are praying.
Baba, tunaomba, tuko hapa siku ya leo kukomboa mtu kutokana na nguvu za giza, kutokana na nguvu za uchawi, madhabahu ya kuzimu, katika jina la Yesu.
We are here today to deliver someone from the powers of darkness, from the powers of witchcraft, from the evil altars. In the name of Jesus, you are free. You are supposed to be free.
Umefunguliwa, tunafaa kufunguliwa
Free indeed. In the name of Jesus, we declare you free.
katika jina la Yesu. Umekuwa wewe utakombolewa. Rimama masoko in the mighty name of Jesus.
In Jesus' name.
Yes.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Total deliverance over your life.
Ukombozi kamili katika maisha yako.
And devil can do nothing about this.
Shetani
Because now the grace of God is here today.
kwa sababu sasa neema ya Bwana iko hapa mahali hapa.
Set you free. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are supposed to be free.
Tunafaa kuwa huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
There is deliverance.
Baba, ukombolewe.
There is deliverance here to deliver you from the evil altar, evil witchcraft.
Ukombolewe. Ukombolewe kutoka madhabahu ya kuzimu, na nguvu za uchawi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we declare someone must be set free.
Baba, tunaamini mtu amewekwa huru, lazima mtu awekwe huru katika jina la Yesu.
Someone must be set free. In the name of Jesus.
Tunamweka huru jioni ya leo, chochote alicholishwa
In
The mighty name of Jesus.
Baba, tunakatana nacho kuanzia leo, kuanzia leo.
the name of Jesus. Father, we thank you.
In Jesus,
Father, we thank you.
Asante Bwana.
Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you. We thank you. Shaka baba baba baba. Shaka baba baba. Jesus. Rombo zeketa tayande. The evil power. Every evil power, they are supposed to bow down.
Madhabahu yote maovu lazima iname chini
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you, Lord.
Baba, tunashukuru.
Total deliverance.
Ukombozi kamili, ukombozi kamili, uhuru kamili katika jina la Yesu.
Total deliverance. Delivered. In the name of Jesus. You are set free.
Uko huru, uko huru katika jina la Yesu.
You are set free. In the name of Jesus. You can rise up.
Mwinue, mwinue mikono yako.
Rise up on your feet. Yes. Shaka baba baba. Oh Jesus. Shaka baba baba. Rapa sheke.
Shekere baba baba.
Sheketa baba.
Baba, pokea sifa.
Father, we thank you.
Baba, tunashukuru ukombozi, ukombozi
Deliverance must be done. In the name of Jesus, deliverance must be done.
katika jina la Yesu. Ukombozi lazima uwekwe
For unto Mount Zion, in Mount Zion, there shall be deliverance.
na katika mlima Sayuni, mlima Sayuni itakuwa na ukombozi
And it's the house of Jacob and the children of Jacob and the children of Israel must possess their possession.
na nyumba ya Yakobo na wana wa Yakobo na wana wa Israeli lazima wakombolewe wapate urithi wao,
They must possess their possession.
lazima wakomboe urithi wao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you have to possess your possession.
Lazima uchukue amri yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunashukuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunashukuru, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya muumba wako amezaliwa mara ya pili katika jina la Yesu.
We bless your name for this creature has been born again. In the name of Jesus. Any evil altars, any evil altars, any covenant, any covenant, we destroy you now.
Na madhabahu yote maovu, madhabahu yote maovu, maagano yote, maagano yote tunakuharibu sasa.
Any evil covenant, we destroy you now.
Kila maagano maovu tunakuharibu sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Those evil altars in your life, we destroy you now.
Madhabahu yote ya maovu katika maisha yako tunakuangamiza sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nikatie,
Tukatia hii
nitafutie. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Nyamaza. Nyamaza kidogo.
Amen.
Tulia. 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 Unafanya kazi ya pikipiki?
Mimi naitwa Jibril na napenda mabunde mbaya sana.
Na tunapenda mahubiri sana sana.
Mabunde.
Mabunduki.
Yeah,
Hivi unazipenda sana. Unajua kulipua.
yeah.
Kwa hivyo bunduki unazipenda. Leo umekombolewa. Asante, asante sister. Thank you. Sema ndugu. Unamwachia ndugu yako awe anze kufanya kazi. Amina. Ati unapenda nini kwanza? Sema unapenda nini?
Yani mi napenda radio. Kwa radio, acha tuanzie kwa radio. Mi napenda Hot 96.
Haraka.
So ukinisikiliza utakosa kiingia. Sawa sana. Na mi napenda bunde.
Sema Bwana Yesu, mpatie mic. Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimeishi miaka hii yote nikitenda dhambi,
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimeishi kwa hii miaka yote nikitenda dhambi.
lakini kutoka siku hii ya leo
Kutoka siku ya leo nimeokoka,
nimeokoka, nimeachana na dhambi zote
nimeachana na dhambi Baba,
ambazo nilikuwa nikifanya,
nilikuwa natenda sana,
hata za bunduki nimeachana nazo, nimerudia Mungu
sababu nimerudia Mungu
kama mkombozi wangu,
kama mkombozi wangu,
nimeokoka na kuamini.
nimeokoka na kuamini.
Sema amina. Amen. Wacha tukuombee. Tumeikata, tumeikata, tumeikata. Wacha tukuombee. Inua mkono mbele za Bwana. Baba, hiki ni kiumbe kipya.
Hiki ni kiumbe kipya Baba.
Father, this is a new creature.
Hii ni kiumbe kipya.
Everything he was doing
Chochote ambacho alikuwa anafanya
in the past,
Mahali ambapo kumepita,
Everything he was doing in the past
mambo alikuwa anafanya hapo mbeleni
has gone, has gone in the name of Jesus.
imeenda, imeenda katika jina la Yesu.
He has been using even pistol to frustrate.
Majibu kushusha.
But we pray today that you deliver in the name of Jesus.
Baba, tunaomba siku ya leo unamkomboa katika jina la Yesu.
Total deliverance is upon his life.
Kombozi kamili uko juu ya maisha yako,
Father, go together with him.
enda pamoja naye.
Holy Spirit of God, be manifesting over his life in the mighty name of Jesus.
Roho Bwana jidhihirishe katika maisha yake katika jina la Yesu.
For he has confessed, because the Bible says we believe with our own mind and we confess with our own mouth and we are born again.
Maana ameungama. Biblia inasema tunaamini katika mawazo yetu na mawazo yetu, na tunakiri na midomo yetu tumeokoka, na kiumbe hiki Baba kimekombolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumeamini hivyo.
And now this creature has been born again in the name of Jesus. In the name of Jesus. We believe it. Huyo ako wapi? Ako wapi huyo mtu alikuwa anasema ameenda wapi?
Ameenda shaka, tunamjua.
Shege. Hata wewe unamjua. Amen. Kwa hivyo tunajuana. You are there.
Uko hapo,
You have not given your offering.
hujapeana sadaka yako,
It's going to give an offering
tutaenda kutoa sadaka zetu wala kwa umetoa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Hizi usirudie. Hizi hata tunazichoma saa hii. Hizi tunachoma.
Tunachoma hizi zote,
Hizo ndizo zinakufunga. Tunazichoma zote hizo.
ni madhabahu katika Yesu Kristo.
In the name of Jesus. You are free. You are free.
Uko umetoa sadaka zako,
You have not given your offering.
tafadhali, hujapeana sadaka yako wakati tulikuwa tunatoa,
Amen. You are there.
uko hapo,
You have not given your sacrifice. You have your offering.
haujapeana dhabihu yako, sadaka yako.
Your offering. It's the high time for you to give your offering.
Huu ni wakati wako sasa.
Just lift it up before the eyes of God.
Uinua mbele za Bwana, umetoa, tukitoa, tutaomba kwayo katika jina la Yesu,
We shall pray for it. We shall pray for it in the name of Jesus. Or even you have it in your M-Pesa.
ama katika pesa yako
We shall give you a pay bill number.
tutakupea paybill namba,
Pay bill number we shall give you. Thank you.
tutakupea paybill namba.
Give me that pay bill number.
Asante, tupe hiyo paybill namba, paybill namba 76
Paybill number 76 42
7.
52 52 44
52 44. 76.
76.